Ongea. Jambo la pili sasa, jambo la pili, ninakusihi na kukushauri. Kama kusema Bwana asifiwe ama asalamu alaikum, ama unajua ukianza kusema asalamu alaikum watu watasema unaendesha nchi kidini, kwa unaamua usiseme asalamu alaikum, usiseme Bwana asifiwe, unaamua kusema nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niseme hapana, usifanye hivyo. Basi sema tu jamani, habarini za leo. Usitusalimie kwa Jamhuri ya Muungano. Na kushauri, ila najua unaweza ukachukua usichukue ushauri. Usitusalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusalimie kwa jina, tusalimie tu habarini za leo. Kama ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaje jamhuri tu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Hiyo inaeleweka, lakini usituage wala usitusalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni kufuru kwa Mungu. Tunahitaji tumsifu Mungu kama ni alama ya kutufanya tuwe hai. Kwa tunaposema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum, ni kutakia na amani kwa namna ambayo tumeamka salama kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sasa kama neno hilo ni gumu, asalamu alaikum, unaona, tutaona watu hususani wadhaifu wa imani wataona wewe unaendesha kidini tu Kiislamu, utaona ni gumu. Hebu tusalimie tu habarini za leo, itatosha. Watoto wadogo hamjambo, itatosha. Kama utapenda wakubwa shikamon, itatosha. Ama habarini za leo inaweza ikatosha. Nchi inaweza ikaingia kwenye mabaya, kwenye laana za kila namna ikiwa tutamkufuru Mungu, yani asipate heshima yake kama Mungu. Tukaisifu Jamhuri ya Muungano kana kwamba ndio inayotupa afya, uhai, pumzi. Hapana, tusalimiane kwa lugha za kawaida tu kabisa, za kawaida, itaeleweka, itaeleweka. Nchi zote ambazo watawala wake pengine waliamua kukaidi ama kujifanya wajui uwepo wa Mungu, msaada wa Mungu, kazi ya Mungu, nguvu ya Mungu, nchi ile ilikutana na majanga. Leo hii tunaweza tukawa napita hii kwenye sehemu ya mvua kuchelewa, mvua kusumbuka, tunakosa ujasiri wa kuomba. Tuombeje sasa? Na ikumbukwe majanga ya nzige, majanga ya mvua kukosekana yamepita Kenya, yamepita Somalia, yamepita Ethiopia. Siku zote Tanzania yamekuwa yakiruka. Kwa nini sasa lazima tutafute kila chanzo? Kwa nini sasa tumepitia kidogo kitu ambacho hakijawahi kutokea miaka na mikaka iliyopita? Hakijawahi tokea, haijawahi mvua kwenda kwa sura kama hii, na majanga, madhara mengine mengi ambayo muda wangu hawezi kutosha. Tafadhali na kusii kwa jina la Mungu na kusii tusisalimiane kwa jina la Jamhuri. Haikutuumba, haitulindi, haitupi uhai. Tumehifadhiwa humo, tumepewa na Mungu hiyo jamhuri, tumepewa.